Vitu vinabadilika big time, umeelewa?
Oh yeah.
So miongoni mwa hizo codes ambazo tunakupa za mwisho wa mwaka kama hivi, I know kwa wasanii inaweza ikawa ni somo big time kuangalia ni kitu gani unafanya au unaandika nini kwa ajili ya nini, umeelewa?
Mm.
Sijui.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, kama unakumbuka November 1st kwenye VPN Momo niliwakumbusha namna gani watu wanatumia Halloween playlist ambazo zimeshatengenezwa hizo ngoma miaka mingi iliyopita, lakini every Halloween wanakuwa wanazitumia na ngoma zinapata namba, zinarudi kwenye charts na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Oh yeah. Yes. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Wale wasanii ambao wamekuwa wametengeneza hizo ngoma before wanaendelea kupiga mitonyo, sio? Umeelewa?
Mm, mm-hmm.
So kuna story ambayo uaga sio story kila mwaka, ila ni story kwa bidada anaitwa Mariah Carey.
Yeah. Yeah.
Yeah, na December uaga ni muda wake, yani wa kupiga mitonyo, wa kurudi kwenye charts, wa kurudi kwenye trending na vitu kama hivyo.
Yeah.
So good thing ni kwamba ule wakati umewadia tayari wa Mariah Carey kuokota mabilioni yake ambayo waga anayaokota kila mwaka, sio?
Oh yeah. Oh yeah.
Umeelewa? So Mariah Carey kwa mtu ambaye hujui ni kwamba kila mwaka mwanamama, kwa sababu sasa hivi ni mama tayari, unajua miaka yake 55, umri umeenda, sio?
Mm-hmm. Yeah.
Umeelewa?
Mm-hmm.
Yeah, huyu mama bana, kila mwaka ye December ikifika anaokotaga mabilioni yake kadhaa kutoka kwenye wimbo ambao ameutengeneza miaka mingi iliyopita, sio?
Yeah. Yeah.
Umenisoma?
Oh yeah.
Yeah, ngoma inaitwa All I Want for Christmas Is You.
Yeah. It's you.
Ni ngoma ambayo kiukweli inaweza isiwe na big deal, like mbona ni ngoma ya kawaida tu, Christmas wake zinafanyika kila mwaka, lakini kwa wenzetu ina maana sana. Ndio maana zikifikaga hizi holiday season watu wanabadilisha hata timetable, unajua watu wanabadilisha hata routine za kuishi maisha kidogo waga yanakuwaga mazuri kwa sababu wanakuwa na hiyo mood ya holiday na vitu kama hivyo.
Sana. Yeah. Mm. Yeah.
Lakini pia decorations, wenzetu wanapamba sana, wanazingatia zile Christmas trees, Christmas decor na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Hapo kwenye decor, I'm very happy kwamba kuna watu ambao tayari wameshaanza kuadapt hiyo.
Yeah.
Leo nimepita njiani nimekuta tayari kuna maduka ambayo tayari yashaanza kupamba Merry Christmas.
Umenielewa sijui?
Yeah.
Yeah, Crown Media pia nimeanza kusikia story hizo za kwamba inabidi tufanye unyama hapa, si unajua kama mbele.
Yeah. Ndio.
Sasa All I Want for Christmas Is You, kwanza kabisa leo ni 2024.
Mhm.
Tunapigia story kwamba hii ngoma imeanza kupiga mtonyo wake ambao inapigaga kila mwaka baada ya kutoka.
Exactly.
Nataka nikupe story fupi kidogo kuhusu ngoma ilivyotoka, mitonyo inayopiga na records so far ambazo imeziandika au mafanikio general ya hii ngoma ya Mariah Carey, au sio?
Mm. Mm. Okay.
Yeah, so All I Want Is You ya Mariah Carey ni leading song ambayo ilitoka kwenye albamu yake ya 4, umenielewa eh?
Oh yeah.
Yeah, ni album ambayo ilitoka mwaka 1994. Japo hii ngoma iliandaliwa mwaka 1993, lakini baada ya kuandaliwa ikatengenezwa kwa ajili ya kutolewa kwenye hiyo album. So ni ngoma ambayo ilikuwa ni leading.
Mm.
Nikisema leading track namaanisha ni wimbo uliotoka wa kwanza kabla ya ngoma nyingine zote kwenye hiyo album kutoka.
Okay.
So album ilitoka 94, lakini ngoma ilitoka mwishoni mwa 93 kwa sababu ilikuwa ni collection ya hizo ngoma ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye album.
Mm.
Sio, umeelewa?
Mm, okay.
So Waswahili tunasemaga siku njema huonekana asubuhi.
Ndio.
Yeah, na album ilionekana itafanya vizuri baada tu ya ngoma ya kwanza kwenye hiyo album, leading track All I Want Is for Christmas Is You kufanya vizuri.
See.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Na album ikafanya vizuri.
Yeah.
Album inaitwa Merry Christmas.
Mm.
Imagine album inaitwa hivyo hivyo pia, Merry Christmas.
Merry Christmas. Mm.
Wengi wanaiona kama ni album ya 4 ya Mariah Carey, lakini Mariah Carey yeye anaiita holiday album, album ya likizo, kwa sababu ukiangalia playlist ya ile album ngoma nyingi ni kuhusu holiday, umeelewa, kipindi cha mapumziko na vitu kama hivyo.
Yeah. Mm. Yeah, yeah. Mm.
So hiyo album ilitengenezwa special kwa ajili ya holiday. Hiyo ni kitu cha kwanza.
Okay. Okay.
All I Want for Christmas Is You ni ngoma ambayo inaongelewa sana ikiwa inapiga mitonyo, lakini watu wengi wanashindwa kumention jina la mtu mmoja ambaye amehusika big time kwenye utengenezaji wa hii ngoma.
Mm. Mm.
Okay, aliyeimba, aliyeingia studio na kurekodi ni Mariah Carey, lakini alihusika pia mwana mmoja kuitwa Walter ambaye alimsaidia Mariah Carey kuandika hii ngoma.
Yeah. Okay.
Mariah Carey aliandika, Walter pia aliandika, na ni mwana ambaye kwa miaka kadhaa wakati anaandika hii ngoma 1993 na Mariah Carey, before alikuwa ameshafanya kazi na Mariah Carey kwa zaidi ya miaka 4 nyuma, umenielewa, kuandika baadhi ya ngoma ikiwemo All I Want Is You for Christmas.
Mm. Mm. Yeah.
Na ni ngoma ambayo inapiga mitonyo kila mwaka toka imeachiwa.
Mm.
Lakini ni ngoma ambayo ilitumia dakika 15 tu kuandikwa na ikakamilika.
Mm. Wow.
Sio, umenielewa?
Mhm.
Dakika 15 zimempa maisha na uhakika wa kupiga mitonyo Walter kwa miaka yote ya maisha yake toka dakika 15 zilivyotimia.
Wow.
Sio, umenielewa?
Mhm.
Yeah, so ni ngoma ambayo imefanya vizuri. Hivi tunavyoongea sasa hivi Mariah Carey ana umri wa miaka 55, lakini ukija kwenye utajiri wake binafsi ukiachana na hii ngoma, anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 340 na 40 za Kimarekani, sawa na bilioni 800, au sio?
Mm. Yeah. Woo. Mhm.
Yeah, 96 milioni 943 za Kitanzania, sijui umenielewa?
Okay. Mhm.
Exactly. Lakini hivi tunavyoongea, kila mwaka anatarajia kupokea mrabaa wa hii ngoma ya All I Want for Christmas is You wa dola milioni 3 za Kimarekani.
Mm.
Mrabaa wa dola milioni 3 za Kimarekani ni bilioni 8.1 za Kitanzania ambazo kitaalam huyu anazipata kila mwaka toka ameachia hii ngoma 1994.
Wow.
Sijui umenielewa?
Mm. Oh yeah.
Mafanikio sasa makubwa ambayo ameyapata Mariah Carey kupitia All I Want for Christmas is You toka alivyoiachia hii ngoma ni kwamba tarehe 25 Disemba ya mwaka 2018 hii ngoma iliweka record au iliandika record kupitia platform ya Spotify ya kuwa wimbo wa kwanza uliokuwa streamed au ulioplayiwa mara nyingi ndani ya siku moja.
Mm.
Ulipata streams au plays dola milioni, I mean, streams milioni 10.8 ndani ya siku moja kwenye mtandao mmoja wa Spotify. Si umeelewa?
Wow. Okay.
Lakini ndio mtandao ambao unaongoza kwa kupata au kwa kutoa mitonyo mingi kwa wasanii. Ndio maana ukiangalia records nyingi za wasanii zinakuwa zinaegamiwa ndani ya Spotify kwa sababu ndio the most paid platform.
Okay.
Si umeelewa?
Okay. Mm.
Exactly. So November 24 mwaka 2019, All I Want for Christmas is You ya Mariah Carey ilishinda records tatu za GWR, nikiwa namaanisha ni Guinness World Records.
Okay.
Si umeelewa?
Guinness. Wow.
Yeah. Rekodi ya kwanza ilikuwa ni wimbo wa Christmas uliouza zaidi na uliotambulika zaidi duniani.
Mm. Mm.
Rekodi ya pili ni wimbo wa msanii wa kike uliotiririshwa zaidi au kusikilizwa zaidi kwenye Spotify ndani ya saa 24 ambapo ulipata streams milioni 10.8 Disemba 25 na 2018.
Mm. Mm. Mm.
Na rekodi nyingine ilikuwa ni kukaa wiki nyingi zaidi ndani ya top 10, kwenye top 10 ya chart za UK Top 20 Christmas Singles. Ulikaa wiki nyingi zaidi kuliko ngoma zote duniani. So ulivunja record kwa mwaka huo 2018.
Mm. Mm.
Mwaka 2022 All I Want For Christmas is You ya Mariah Carey uliandika record ya kuwa wimbo uliopata streams zaidi, maanake ulivunja rekodi yake yeye mwenyewe uliopata streams nyingi zaidi baada ya kupata streams milioni 21.2, sijui umenielewa.
Mm. Wow.
Na ulikuwa ni wimbo ni record ambayo ilienda kuvunja record nyingine iliyoandikwa na Adele. Wimbo wake wa Easy on Me ulikuwa ndio wimbo pekee duniani ambao uliweka record ya kuwa played au kuwa streamed mara nyingi kupitia Spotify, ambapo ulipata streams milioni 20 in a single day, sio umenielewa?
Mm. Mm. Okay. Oh yeah.
So Mariah Carey akaja akavunja the record baada ya kupata plays au streams milioni 21.2 in a single day, sio umenielewa?
Mm. Oh yeah.
Exactly. Mwaka 2021 December, All I Want for Christmas is You uliweka record nyingine ya kuwa wimbo wa kwanza wa Christmas kufikisha streams bilioni 1 ndani ya platform ya Spotify.
Mm.
Si umenielewa?
Oh yeah.
Exactly. Ni platform kubwa ambayo inalipa mitonyo mingi. Kwa hiyo kupata bilioni 1 streams, maana yake alipata mitonyo mingi sana. Na hizo pesa ambazo tunaziongelea hapa ni nje ya ile dola milioni 3 ambayo ipo estimated kuipata kila mwaka kupitia platform zote kama mrabaa ambao ni zaidi ya bilioni 8.1 ya Kitanzania.
Mm. Yeah, every year. Okay. Mm. Yeah.
Si umenielewa?
Yeah.
Hizi ni mitonyo tofauti kabisa.
Yeah.
Mwaka 2010, All I Want for Christmas is You ya Mariah Carey ulitajwa kuwa wimbo bora wa Christmas wa karne.
Mm.
Nikisema karne namaanisha ni miaka 10, si umenielewa?
Cool me. Yeah.
Yeah, na ulikuwa ndio wimbo bora wa Christmas ulioongoza, si umenielewa, kwa kusikilizwa au kwa kupendwa zaidi kwa muda wa miaka 10 upande wa UK tu, United Kingdom tu uliongoza kwa kuvunja record, na ilikuwa Recognized sio tu record ya mwaka mmoja au miaka miwili, ilikuwa ni ya karne, miaka 10, sio umenielewa?
Mm. Wow. Oh yeah.
So ni wimbo mkubwa sana, ni wimbo ambao unaingiza mitonyo mingi sana, ni wimbo ambao unafanya mazingira mengi sana kwa Mariah Carey ki finance wise, kwa sababu hivi ninavyoongea hajatoa wimbo wowote, lakini So Far So Good ndio wimbo ambao unaongoza kwenye platforms nyingi sana kwa kuwa streamed kila tu ikiingia kipindi cha holiday kama hivi, na inaiheshimisha album yake kwa sababu album it was made only for holiday season, na ndio maana ikaitwa Merry Christmas.
Yeah. Yeah. Exactly. Yeah. Yeah.
Yeah.
At the same time nilikuwa nataka kuambia pia kuhusiana na group la Pentatonix.
Okay.
Pentatonix wamekuwa ni group ambalo linajiongeza sana when it comes to music.
Yeah. Yeah.
Sometimes waga wanafanya covers nyingi lakini in a very different way. So this time this year wamekuja na movie.
Okay.
Nadhani kwenye hii movie wameshirikishwa, sio wao walioiandika ama kuiproduce, lakini wamo kwenye movie and they ndo wanaoongelewa zaidi kwenye hii movie.
Yeah. Kama ndo main characters.
Yes, inaitwa Meet Me Next Christmas.
Okay.
Hii ni movie ambayo ipo Netflix mpaka sasa hivi and I'm pretty sure kwamba ina uhakika wa kupata viewers wengi zaidi kwenye this season ya Christmas kwa sababu Pentatonix wamo mule na wanaimba a Christmas song.
Yeah. Yeah. Yeah.
At the same time story yake ni all about Christmas, naelewa eh? So I feel like Pentatonix ni watu ambao wanajiongeza sana when it comes to Christmas, and I think the details ambazo umeongea kuhusiana na Mariah Carey, there is a day utakuja hapa and we'll be speaking about Pentatonix kuhusiana na the same details.
Yeah, man. Yeah. Si umenielewa?
Utakuwa unapiga pesa nyingi sana on the Christmas season kwa sababu naona wao pia ndo wakati wao wa kupiga shows. Mariah Carey wimbo wake ndo wanafanya vizuri, lakini Pentatonix sasa hivi ndo wanajiandaa kwa ajili ya shows za Christmas.
So Meet Me Next Christmas.
Next Christmas.
So hizo ndio story ambazo sasa hivi ukienda majukwaa ya muziki duniani utakutana nayo Mariah Carey to break them records, and of course so records ambazo zimetengenezwa na wasanii wengine.
Yes. Yeah.
Mara nyingi ana break records ambazo yeye ndo aliyeziset na kuziandika kupitia hii track yake tu moja.
Yes.
Na kitaalam ni kwamba mwaka 1994 wakati Mariah Carey anarekodi huu wimbo hakukuwa na ngoma yoyote ya Christmas ambayo inafanya vizuri. So toka kipindi hicho walivyorekodi huu wimbo na kufanya vizuri, wakaingiwa na hiyo tamaa ya kuandaa sasa album kabisa ya Merry Christmas kama holiday album kutokana na mapokezi makubwa ambayo waliyapata kwenye hiyo album.
Yeah.
So isije ikaonekana kwamba labda Mariah Carey ni saint fulani au a fallen angel. Hapana, ni kwamba ilikuwa ni good timing, umeelewa? By time wanaachia ngoma hakukuwa na hii traffic ya ngoma nyingi za Christmas, ndio maana ikapata wakati mzuri wa kutengeneza mashabiki wengi, lakini pia kujitengenezea kiplatform chake tofauti.
Yeah.
Kila mwaka anapiga mtonyo na anatengeneza mitonyo.
Yeah.
Wewe msanii wa Tanzania, tengeneza basi hata ngoma gani, hata ngoma ya Pasaka, you never know, inaweza kawa ndio the best selling song like in every Easter.
Yeah. Na sio msanii tu, hata watu wa movies. Angalia ile movie ya Kelvin.
Of course, si umeelewa?
Every Christmas it's doing good. Obviously na hii imekuja Meet Me Next Christmas, it's going to be doing good every Christmas.
Exactly.
So hata watu wa movie pia wazingatie.
So VPN, ladies and gentlemen, big time kwa wewe uliokuwa unaangalia, big time kwa KFC pia.
Yeah.
Oh yeah.
Bana, shukran sana Tony kwa kutuconnect na dunia, na hivi ndivyo sisi huwa tunafanya, tunakuwa na VPN ili kukupa taarifa za nje ya mipaka ya Tanzania, na hiyo kazi huwezi kuifanya kama huna VPN. Lazima una VPN ili kuconnect mambo yaende, au sio? Ya leo ilikuwa kali sana, ya leo ilikuwa nzuri kinoma. Nyingine ipo kesho kuanzia saa 9 alasiri tunakutana hapa kuzungumza burudani katika kiti cha enzi cha burudani The Throne. Mimi naitwa Dullah Planet bana, ilikuwa nzuri sana sana sana. Pole nyingi sana kwa Traveler Bank. Kwa hiyo bila shaka nafikiri kesho tutakuwa naye hapa eh. Yes, shukran pia kwa wewe ambao ulikuwa unaisikiliza. Momo alikuwa hapa kuhakikisha kila jambo linaenda vizuri. KG the DJ. Bana, utaratibu ule ule, zimelia ngoma kali sana. Kasri la Kikeke linafuata, tafadhali usiende mbali, endelea kuisikiliza 92.1 Crown FM. Taarifa zinakuja nyingi sana kama ambavyo unafahamu. Leo palikuwa na shughuli Karimjee pale ya kutoa heshima za mwisho kwa Mheshimiwa Ndugulile, na bila shaka taarifa hizo zitakujia kwa urefu zaidi kwenye Kasri ya Kikeke. Kwa hiyo usiende popote, endelea kuisikiliza 92.1 Crown FM. Mimi naitwa Dullah Planet, mpaka kesho, uwe na jioni njema, bye bye.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.